Ajili ya uzinduzi wa awamu hii ya 13 ya Ndondo Cup kwa mwaka huu 2026, na inaenda kwa jina la Imbeju Ndondo Cup 2026 na kauli mbiu ya jiongeze. Benki ina upekee wa aina yake, ina upekee sana ukilinganisha na taasisi zingine za fedha ambazo tuko nazo kwenye nchi yetu hii. Ina upekee kwenye ubunifu wa huduma na product mbalimbali ambazo wanazitoa. Wana upekee kwenye kuwafikia wateja wa aina mbalimbali, lakini pia wana ubunifu kwamba pamoja na huduma ambazo tunazitoa hizi za fedha, mikopo, product zingine zile, wamejiongeza zaidi, na wao wamejiongeza pengine kabla hili jina lijafika. Yaani toka wanaanza, yani wanajiongeza, na Imbeju ilivyokuja kujiongeza kumezidi, kumekuwa zaidi. Wenyewe ni mashahidi. CRDB Bank, ukitaka huduma bora zinazoanza ujue ni CRDB Bank. Ukisema sim banking ujue ni CRDB, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo product zile nzuri za mwanzo mwanzo na huduma zilizo bora kabisa, efficiency, salary advance na vitu vingine vya namna hiyo, walio champion ni CRDB Bank. Tuwapige kwenye Imbeju Ndondo Cup, yaani ni mwendelezo wa ubunifu, mwendelezo wa utayari, mwendelezo wa kuboresha kwenye sekta ya benki na kwenye utoaji wa huduma. Mimi nimeshiriki kama mara nne hivi au mara tano, hasa mwaka jana kwenye msimu uliopita, na fainali ilifanyikia pale Kinesi. Nilienda pale japo kwa kuchelewa, tulikuwa na Profesa Kitila, nilienda na dasi wangu pale na tulikuwa mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi pale, lakini nikiwa pale tena ikatokea dharura moja, nikamwacha dasi pale, lakini nilifurahia sana fainali ile, si tu fainali, lakini pamoja hata na michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inachezwa sehemu tofauti tofauti. Na amezungumza hapa ndugu yangu Pogba kwamba kwa kweli Ndondo Cup iko ni tofauti kabisa. Yaani ukitaka kujua tofauti, wewe nenda siku hiyo ambapo Ndondo Cup inachezwa. Kimsikia machifu pale wanavyotangaza, wewe ni utangazaji tu ulioko pale, yaani burudani peke yake tosha. Kiangalia ile amsha amsha, kila mmoja nao wanavyoonyesha uhalisia wao wa maisha yetu, wa tamaduni zetu na tunavyopenda michezo, ni kitu kimoja tofauti sana. Kwa mimi nichukue nafasi hii nitoe pongezi sana kwa CRDB Bank Foundation kwa kuingia na kuwekeza. Tumesikia hapa milioni 400 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, lakini kujitoa pia na kutenga zawadi ya shilingi milioni 30 kwa mshindi wa kwanza sio kitu kidogo pia. Tuwapigie makofi mengi sana. Mimi nitoe rai, mimi nitoe wito, mimi niwahamasishe tujiongeze. Na neno kujiongeza ni kuanzisha motion, sawa? Ni kuanzisha motion. Kwa hiyo anzisha motion, jiongeza ili uweze kujiongea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia niwahakikishie sisi mkoa huu wa Dar es Salaam, popote itakapochezwa Ndondo Cup tutakuja kama watazamaji, tutakuja kama viongozi na tutahakikisha ulinzi unaimarisha maeneo yote.
CRDB Bank Foundation, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilianzishwa mwaka 2023 na hadi sasa kupitia programu yake ya Imbeju tumeweza kuwafikia Watanzania 1,750,000 katika sekta zote ikiwemo sekta ya michezo. Na mpaka sasa niliposimama hapa tumeshatoa jumla ya shilingi bilioni 23 kwa njia ya mikopo nafuu na rafiki, na marejesho yake ni mazuri sana. Hivyo ninawasisitiza vijana wote mlioko hapa pamoja na wale mashabiki, alichokisema cha Mwakalobo kwamba mjiunge kwenye vikundi, mwanzishe biashara zenu. Sio lazima muwe na biashara moja, kikundi kinakuwa ni anwani yenu, lakini kila mtu anafanya biashara yake na unaweza kuwezeshwa na wewe ukakuza Uchumi wako pamoja na maisha yako. Ni mategemeo yetu kuwaona kwamba tunapoenda kwenye viwanja vya michezo, nyinyi wana michezo ndio biashara zenu zinatamalaki. Washindi tunawapa zawadi nono na kuwawezesha kushiriki marathon za kimataifa ambako nako wanatambuliwa na kuwezeshwa. Tunafanya CRDB Bank Taifa Cup, ligi ya taifa ya mpira wa kikapu inayotoa fursa kwa vijana kuonyesha vipaji vyao na kupata ufadhili wa masomo. Na hata katika mashindano ya basketball ya Africa League yaliyohitimishwa hivi karibuni nchini Rwanda, ambapo nchi yetu iliwakilishwa na Dar City, mmoja wa wachezaji wake Ali Faraji Abdalla ni mmoja kati ya mazao ya CRDB Bank Taifa Cup akishiriki katika timu ya CRDB Youth. Kupitia mpira wa miguu tunashiriki kikamilifu kuboresha miundombinu, na kiongozi mwenzangu aliyetangulia hapa amezungumzia kwamba tunadhamini shindano kubwa zaidi, the Federation Cup. Naomba niwatangazie kwamba nia yetu CRDB Bank Foundation ni kuifanya Imbeju Ndondo Cup iwe ndio shindano kubwa hapa Tanzania. Leo hii tunapozindua msimu mpya wa Imbeju Ndondo Cup, tunazindua mashindano ya mpira wa miguu, tunazindua fursa na tunazindua matumaini. Tunazindua safari mpya ya maelfu ya vijana ambao wanaamini kwamba kupitia vipaji vyao wanaweza kujenga maisha bora na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Msimu huu wa Imbeju Ndondo Cup mwaka 2026 tumekuja kitofauti zaidi. Tumejiongeza na sisi upande wetu tumefanya Indondo Cup mwaka Imbeju Ndondo Cup mwaka 2026 iwe kubwa zaidi. Katika msimu huu tunaongeza fursa za ushiriki na kuziboresha zaidi. Mashindano ya Indondo Cup mwaka 2026 yataanzia mashinani hadi ngazi ya mkoa. Timu zitakazofuzu ngazi ya mashinani ndizo zitakazoingia katika mashindano rasmi kwa maana ya 64 bora. Katika kuboresha mashindano haya ya msimu wa 2026, CRDB Bank Foundation imeweka jumla ya shilingi milioni 400 ambazo zinajumuisha gharama za uendeshaji pamoja na zawadi. Kwa upande wa zawadi zimetengwa zaidi ya shilingi milioni 100, na ninarudia tena.